Tukiachana na Ronze, tuna switch mpaka kwa moja kati ya comedian ambaye anafahamika kwa jina la King Pusi, ambaye alipata umaarufu mkubwa sana kupitia wimbo wa Chibonge kwake Aba akiwa amemshirikisha Marioo pamoja na G Nako Wara Wara. Lakini kwa sasa King Pusi anafanya kazi na Kayumba na sio Marioo kama ilivyozoeleka kwenye music video nyingi za kwake Marioo akiwa anaonekana. So leo kwenye refresh ya Wasafi TV ametuchana kwa nini hafanyi kazi tena na Marioo kama ilivyoonekana mwanzo.
Ja, unajua tayari Marioo sitaki kuzungumza sana tena sababu ni pale ambapo tuna support, ambapo nilipomsupport ashakuwa mkubwa sana. Marioo sio mtu wa kumuongelea sasa hivi. Marioo ni mtu mkubwa sasa hivi upande wake. Na maana Kayumba nimekuja kumpa ukubwa wake yeye ambao unahitaji kwangu kwamba Blonjo ni support. Maana Kayumba kashaona kwamba bwana Pusi mimi pia nahitaji support yenu. Bwana Chepele Zai Chepele njoeni mshike tuondoke. Ndio maana nikatimba kwa Kayumba, mdogo wangu nimshike mkono, msogeze afike anapotaka. Sia.
Tena Marioo ni peace.
Marioo mimi, Marioo, amani kabisa ni kabisa.
Amani. Maana walimwengu washazoea, ukiona mtu afanye kazi na mtu fulani ujue kuna tatizo limetokea.
Mimi na Marioo hamna kitu. Bali nimeweka tu mkakati kwamba mtu unapofika level fulani mbona hakika wa kula, ushakuwa tayari unavaa mazahabu macheni. Bwana wewe sasa hivi mimi King Pusi mimi ni mtu ambaye na support wadogo zangu wote wanaokuja. Na maana mimi nikikufikisha hapa na kuacha, nachukua huu napeleka pale. Nachukua napeleka pale. Mimi na timu yangu nzima ndio kazi yetu sisi. Hamna ya.
Umekuja kitofauti, brand yako, muonekano wako, hata style yako. Kuja na wadada wenye mili mikubwa. Kwanza kwa nini tuchagua hivi? Na pia ni mara nyingi ukiona wasanii wakihitaji wadada wenye mili mikubwa lazima wakucheki wewe. Hiyo connection na wao yani ipoje wewe na wadada wenye mili mikubwa kuwapata kirahisi imekuwa?
Yaani kiukweli sisi sio mimi nilianzia kwa Marioo. Nilipoanza ile chichi niliamua kutafuta mabonge nifanye nao kazi. Lakini baada ya kutafuta kufanya nao kazi, wakawa marafiki zangu, wakawa washikaji, wakawa ndugu. Nikajikuta tu moja kwa moja sina kingine cha kufanya, ibidi nibaki nao kama familia. Yeah.
Kuna kitu kingine hapo behind. Unasema wale wachumba zake ni.
Hapana, sasa hivi haya tushavuka huko. Sasa hivi tuko kwenye vitu vingine.
Mshavuka huko?
Tunatafuta hela sasa hivi.
Mshatoka?
Ya, tumeshatoka.
Ya maneno watu tushachoka.
Mara kwanza ilikuwa hivyo kwa hiyo.
Tushachoka maneno watu. Hamna.
Tumebakia tu marafiki, washikaji, hivyo tunafanya kazi, tunapambana.
Like haijai kutokea hiyo.
Haije kutokea.
Ije kutokea.
Kabisa.
Haijawahi kutokea hata siku moja.
Ya kabisa haije kutokea.
Sisi family friend.
Haki ya Mungu.
Uswahili na nyumbani. Wananga Masaki. Kinondoni.
So baada ya video clip hiyo hapo ilionekana kupostiwa sana na vituo mbalimbali vya habari duniani, leo kwenye refresh King Pusi ametuchana faida aliyopata kupitia klipu hiyo hapo baada ya kupostiwa sana na vyombo vya habari.
Pale yani clip ya maji ile pale nishakwambiaga hata Amani Madebe sababu meneja yangu anaambiaga sana, anaambia mdogo wangu clip uliwaza sana. Naambiaga clip sio kuwaza, ni maisha yangu ya binafsi, yani maisha ambayo naishi kawaida. Huyu ndo anajua maisha na huyu. Hawa ni mashahidi. Bro, ile clip naiona leo, Watanzania wananiona, Wasafi naniona. Wasafi ni media kubwa ambayo imenifanya mpaka hapa nilipofika, imenisupport. Sawa, mpaka hapa nilipo imenisupport sana. Naongea mbele ya Watanzania na mbele ya watangazaji wote wa Wasafi Media. Ile clip mimi ya ndani ya maji mbele ya wasanii wangu. Yaani nataka nifafanue vizuri Watanzania wote waelewe clip ndani ya maji. Imepostiwa na watu dunia nzima, lakini ni maisha niliyoishi. Mimi nilikuwa naishi Tandale. Maji ilikuwa yanajaa, maji yanajaa. Mimi nalala, mimi naamka, mimi nalala, mimi naamka ndani ya maji. Ile clip ndio shoot ndio imenipa utajiri.
Tajiri kivipi?
Utajiri mkubwa. Imenipa connection nje ya nchi kwa Wasomali, Nimefahamika, imenifungulia milango ya ndani na nje ile clip.
Utajiri kivipi? Yaani kuna mtonyo kiasi gani tumeingiza kupitia hiyo clip?
Siwezi kuongea mtonyo unaoingiza mimi kwa mwezi ama nilivyoingiza mtonyo ule, mtonyo ule unaoingiza mimi, siwezi kuongelea mtonyo wangu.
Kupitia hiyo clip umesema kwamba utajiri.
Si pesa. Utajiri ni kufahamika. Sisi tunafahamika nje. Yaani kwa kifupi dunia hizi hela nini?
Sisi pesa tushapa, utajiri ni hela.
Ili hela zinatafutwa. Kikubwa ni kufahamika.
We ina maana wewe ngo uko hapa, mimi mpaka leo uko hapa unatulia hivi. Si hela mimi nakupa wewe. Wewe usijitulize hivyo ukasema wewe zai mnatulia hivi, mnatulia nini?
Bwana mdomo.
Mnatulia nini? Wewe unatulia hapa nini? Wewe unatulia hapa unatulia sababu mimi unatulia sababu nini ya nini?
Kwa sababu ya pesa.
Bwana ile clip mimi imenipa connection nyingi. Hawa ni wanawake, imetupa connection nje ya nchi. Somali tumeenda, South Africa, Kenya, Uganda. Manager mamsha nani Ghana. Wametuita. Ya tuna Ghana, tunaenda. Ile clip imetutangaza nje ya nchi kote. Wao walikuwa wanajua kwamba yale ni wao wanajua ni maisha yangu ya kawaida. Ndio maana wanisupport. Lakini Watanzania wenzangu wanajua ni clip. Wenzetu nje ya nchi wanajua maisha yangu ya kawaida.
Na kama ambavyo unajua kwamba kwa upande wa Tanzania au Bongo kumekuwa na tabia ya wasanii wengi sana wa vichekesho kuchukuliwa poa. So leo King Pusi ametoa ushauri kwa wasanii wenzie wote wa vichekesho kuhusiana na wao kuonekana kama hawatiliwi nguvu kama ambavyo imekuwa kwa wasanii wengine.
Wachekeshaji, kitu kingine ambacho nitawaambia, tuache maneno mengi, kuongea vitu vingi, tufanye kazi. Riziki inatoka kwa Mungu. Kikubwa tufanye kazi, fanya comedy ambayo itakuingizia hela, usifanye comedy ambayo itakuingizia hela. Unaona? Sona mfano hapa mimi nilipo, mimi nafanya comedy ya kuniingizia hela. Ndio maana mnikute mimi nazurura. Unanikuta mimi nalalamika. Msanii wangu ushakumta collab kwa mtu. Bro, wewe mwenyewe shahidi. Ushakuta collab kwa hao. Kwani hawatamani? Wanalizika na tunachokipata. Kama ni madebe anachotupa sasa tuliziki. Tunalizika. Wewe hatuliziki.
Tunalizika na maisha yanaenda, tunapambana.
Tunapambana kidogo tunachokuja tunakula. Takacho kuwasaidia wasanii wachekeshaji, ushauri wangu kabisa full. Wajifunze alikufaje Majuto, wajifunze alikufaje nani Eliki, wajifunze alikufaje marehemu na Njengua na marehemu Kinyambe.
Mzee Majuto. Na Mzee Majuto pia.
Unajua kwa nini? Kaka zetu amekufa masikini. Wanataka mimi nife hivyo hivyo?
Sio kweli.
Eh? Siwezi kufa hivyo. Ndio maana mimi nakaza misuli, napambana kila siku. Silali bro. Mimi silali. Mama unanikuta nafanya interview mpaka nimechoka. Yaani nimechoka sana, lakini nilipoona tu safi, akasema baba zangu, we huku wewe nachangamka mpaka nguvu zimerudi. Nguvu hazipo hazipo. Haya inokeni tumalize interview. Nguvu hazipo hazipo.
Azi.
Wasanii wewe.
Oe.
Wasanii wa.
Oa.
Oya mama wo wo.
Wo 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 wo.
Mazela wo wo.
Wo wo wo.
Basi tulinishe kwa Wasafi ili hapa ili twende.
Woi.
Asa tuna mbali. Tunapita. Tunacheza. Tuna tabasamu. Hatuna stress. Hatuna njaa.